Pwani Habari. Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi,
Wawekezaji hawa wamefanya kazi nzuri sana. Kama mlivyosikia, tumewapa visiwa kampuni 16. Visiwa 16 tumevitoa kwa ajili ya uwekezaji. Lakini ya kwanza kuja kuizindua ni hii na ina kiwango cha kimataifa. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kutekeleza lile waliloahidi kwa wakati. Maana leo tuko hapa tunajionea sisi wenyewe uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa. Lakini la pili, nawashukuru sana kwa sababu si kwamba wamekuja wakawekeza tu, wameendelea kusaidia wananchi wa hapa walikuwa wanafanya uvuvi katika eneo hili. Wamewajengea sehemu nzuri kwa ajili ya shughuli zao, diko liko pale, lakini samaki wote wanaowapata wanakuja kuwauza hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuwapa fursa hiyo. Kwenye ilani ya uchaguzi ilitutaka Zanzibar tuongeze idadi ya vitanda kutoka 10,000 hadi 15,000. Na sisi mpaka kufikia mwaka huu 2024 tumeshaongeza hadi kufikia 15,132. Kwa hiyo tumeitimiza ilani ya uchaguzi mwaka mmoja kabla hatujakamilisha kipindi cha ilani. Na la tatu nalotaka kusema ni kwamba faida za uwekezaji, ndugu zangu, kwanza ni ajira kwetu. Kama tulivyoona kwenye klipu, tunatarajia ajira nyingi kutokana na uwekezaji huu unaofanywa. Isipokuwa moja tu hapa niliseme kwamba Wazanzibari tujitahidi kuwa na weledi, tusome ili tuweze kuhudumu katika hoteli hizi. Balozi wa Italy ambaye tuko naye leo hapa ameniambia kwamba serikali yake iko tayari kutusaidia euro milioni 5 kuwajengea uwezo wa Zanzibari ili waweze kuajirika katika hoteli zote hizi ambazo ziko hapa Zanzibar. Nachukua fursa hii kuishukuru serikali ya Italy kwa msaada wao huo. Lakini faida ya pili ya kuwa na uwekezaji huu ni soko la bidhaa. Kama hawa wavuvi wa hapa wanapouza hapa, wakulima wadogo wadogo wanauza, kwa hiyo tunapata masoko kwa bidhaa zetu katika hoteli hizi. Na la tatu ni kuongeza watalii, na kwa kweli nchi yetu imeendelea kuongeza watalii, na kama mnavyofahamu utalii ndio sekta mama ya uchumi katika nchi. Kila wakiongezeka maana yake uchumi wetu unakuwa zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa yote haya, tunasema asanteni sana. La mwisho ni kwamba nataka leo nitoe tamko kwa wale wote ambao tumewakodisha visiwa, muda umeshakuwa mrefu hawajaanza kujenga, serikali inawapa miezi 3 kuanzia sasa. Baada ya hapo, kama hatutoona wanaanza ujenzi, visiwa vile tutavirudisha serikalini ili wapewe watu wenye uwezo. Lakini kwa wale ambao wameshafanya kazi kama hii, tunawashukuru sana, tunawapongeza sana, asanteni sana.
like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.